Na kiwango cha kelele kimewekwa kwa mujibu wa kanuni na kimeainishwa, maanake ni standard ya kitaifa na kimataifa, na inatofautiana kwa muda wa usiku na muda wa mchana. Sasa kuna vifaa maalum vya kupima hii kiwango cha kelele, na ndio maana hata wataalamu wetu wa NEMC sasa hivi wanavyo hivyo vifaa, wakiondoka wanapima, wanajua kwamba hapa hizi kelele zimepitiliza. Imegawanyika katika maeneo makubwa takriban matano. Kwanza, eneo la viwanda, kuna eneo la makazi, kuna eneo makazi na viwanda vidogo vidogo, kuna maeneo ya makazi, biashara na burudani, na maeneo ya hospitali, taasisi za elimu, kumbi za mikutano, makazi ya wazee na maeneo mengine ya kupumzikia. Sasa imetofautiana kwa mujibu wa eneo hilo, lakini imetofautiana kwa muda wa mchana na muda wa usiku. Sasa viwango. Kwa hiyo adhabu yake ni shilingi milioni 1 au kifungu kisichozidi miezi 6. Aidha, adhabu hiyo itaendana na kufungiwa kwa biashara husika. Hata hivyo, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira inaendelea kuzifanyia kazi kanuni za adhabu za makosa ya uchafuzi wa mazingira ili kuongeza ukali wa adhabu za uchafuzi wa mazingira nchini. Nia yetu ni kwamba tunataka tubane kidogo kwa lengo kila mtu aone kwamba jinsi gani jambo hili linakera watu wengi katika nchi yetu. Na pia serikali inawaomba viongozi wa dini kupitia kamati za amani kulijadili suala hili la kelele na mitetemo iliyopitiliza kutoka katika baadhi ya nyumba za ibada ili kupata namna bora ya kuendesha ibada kwa maslahi mapana ya afya za kijamii. Tumesema kuna nyumba za burudani, starehe, lakini hata hivyo taarifa tulizozipokea mbalimbali ni kwamba vile vile kuna baadhi, sio zote, kuna baadhi ya taasisi za dini zimekuwa zikitoa kelele zilizopitiliza. Lakini katika jambo hili kwa busara ya serikali tumeona ni vyema, kwa sababu sisi nchi yetu tuna mfumo mzuri kidogo, tunaona kwamba kuna taasisi zetu za imani, za amani, kupitia wale viongozi wa nani, wakae kwanza viongozi wa dini walijadili vizuri jambo hilo, alafu tuje na namna bora zaidi.